Hatujaendelea, tutaenda kusoma kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 ule mstari wa 18. Mathayo 28 ule mstari wa 18 nitasoma Mathayo 28 ule mstari wa 18. Biblia inasomeka ya kuwa Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndugu yangu unayesikia sauti hii asubuhi ya leo, nataka nikwambie Yesu Kristo pekee ndio aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani. Yeye ndio anatawala. Hiyo lazima tuifahamu ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kutawala duniani na mbinguni pia. Mbinguni anatawala nafsi, hata duniani pia anatawala nafsi. Utawala wa Yesu Kristo sio ule wa kuchaguliwa, sio ule wa kupiga kampeni, sio ule wa kwenda kumchagua ya kwamba huyu ndiye atakuwa kiongozi. Yeye anatawala nafsi. Kila nafsi mwaminie Yesu Kristo itatawaliwa na Yesu. Kila mwaminie Yesu Kristo, yeye Yesu atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndugu yangu, kila chochote ulichokiweka moyoni mwako ndicho kitakuwa kinakutawala. Ukiweka zinaa moyoni mwako, ukiendekeza uzinzi, huyo ndo atafanyika kuwa Mungu wako. Ukiendekeza tamaa, huyo ndo atakuwa Mungu wako. Lakini ukiruhusu Yesu Kristo autawale moyo wako, yeye ndiye ataketi, ataachilia matunda yake, yeye ya upendo, ya amani na kuendelea. Hivyo geuka ndugu yangu, unayetawaliwa na dunia, unayetawaliwa na mambo ya dunia, unayetawaliwa na ulevi, ruhusu Yesu Kristo afanyike kuwa mtawala wa moyo wako. Moyo wako utawaliwe na Yesu Kristo. Achana na ulevi, achana na magendo, muamini Yesu Kristo. Yeye ndiye anatawala, yeye ndo anasema katika ile Mathayo 28 ule mstari wa 18, tokea wakati ule akaenda kuambia wanafunzi wake ya kwamba nimepewa mamlaka duniani hata mbinguni pia. Yesu Kristo anaye mamlaka duniani, anatawala nafsi ambaye ni mimi na wewe. Fungua moyo wako utawaliwe na Yesu Kristo. Usiruhusu moyo wako ukawa ni mpinga Kristo. Ukitawaliwa na waganga, hauna Yesu ndani yako. Wakatae waganga wa kienyeji, mwamini Yesu Kristo atawale moyo wako, yakatae mambo ya dunia. Ruhusu Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, aendelee kutawala. Maana yeye anasema katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3 ule mstari wa 20, anasema tazama, ninasimama mlangoni ninabisha, yeye asikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ndugu yangu, ni jambo la kuaminika kabisa ya kwamba Yesu Kristo anatawala duniani na mbinguni pia. Kwa yeye mwaminie Yesu Kristo atafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unatawalia na mambo machafu ni kwa sababu hujawahi kumwamini Yesu, ni kwa sababu hujawahi kutubu, ni kwa sababu hujawahi fikiria kwamba yupo anayetawala, yupo anayeongoza mioyo, yupo anayeongoza akili. Kwa yeye mwaminie. Nataka nikwambie, sio wakati wa kucheza, sio wakati wa kulegealegea, sio wakati wa kusitasita. Ruhusu Yesu Kristo atawale moyo wako, yeye Wazi ya kwamba yeye anatawala, anatawala na mamlaka yanayo amepewa na Bwana Mungu, ili kila mwaminie aweze kuwa chini yake, ufanyike kuwa mwana wake. Kwa yeye tutakayemwamini Yesu Kristo. Usisumbuke, si wakati wa kusumbuka. Usisumbuke na mizigo, usisumbuke na mizigo. Yesu ndo pumziko. Yesu anapumzisha wale waliokata tamaa, wale waliopitia magumu, wale walioachwa, wale ambao ndugu wamewaacha. Yesu anawapokea, Yesu anawatawala kwa uwezo wake, lakini sharti ni lazima uamini. Ndugu yangu, mwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye ana mamlaka, anatawala hapa duniani. Ukishindwa kutawaliwa na Mungu ambaye ndiye Yesu hapa duniani, utakapokufa yeye ndo anayo mamlaka ya kupeleka mtu kuzimu na peponi. Hivyo ukimkataa ukiwa hai, utakutana naye utakapokufa. Hautakuwa tena na wakati wa kutubu, ule utakuwa ni wakati wa hukumu. Kwa nini hukumiwe wakati injili uliisikia? Kwa nini hukumiwe wakati injili uliisikia? Na haya maneno yameweka wazi ya kwamba yeye ndo anayetawala duniani na mbinguni pia. Ndugu yangu, usitapelike, mwamini Yesu Kristo aweze kutawala moyo wako. Huo moyo sio mali yako, mkabidhi Yesu Kristo aweze kutawala. Anasema, tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha, yeye aisikie sauti yangu na kufungua moyo wake, nitaingia ndani yake na yeye nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami. Mwamini Yesu Kristo aingie ndani yako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usikubali masumbufu ya dunia, hicho ni kipimo cha imani. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Yesu ana mamlaka, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Walikuwepo walio wauaji, walipompokea Yesu Kristo wakafanyika kuwa safi. Walikuwepo walio walevi, walipomwamini Yesu Kristo akaondoa kiu ya ulevi, akaondoa kiu ya uuaji. Mwamini Yesu Kristo leo akuondolee shida zinazosumbua moyo wako, akifanyika kuwa mtawala ndani ya moyo wako, anaondoa yote yale yaliyokuwa ni masumbufu, anakuondolea yote yale yaliyokuwa yanautesa moyo wako. Kwa nini uwe mlevi wewe? Kwa nini uwe kibaka? Kwa nini uwe mwizi? Ni kwa sababu umekosa maarifa. Asubuhi ya leo tumekuleteni maarifa ya kwamba Yesu Kristo anaondoa yale yaliyoshindikana. Yeye anasema yote kwa yeye aaminiye yanawezekana. Nataka nikwambie wewe kijana, jaribu kumwamini Yesu Kristo. Fungua moyo wako. Umeufanya moyo wako kuwa mgumu miaka yote, umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Inaonekana sasa hata Mungu hayupo upande wako. Mungu yupo upande wako ukifungua mlango. Mungu yupo upande wako ukimwamini Yesu Kristo ataingia, atasawazisha ule ugumu uliokuwa nao, maana anasema yeye ataondoa mioyo ya jiwe iliyoko ndani ya mwanadamu, ataachilia moyo wa nyama, ili uweze kushika amri zake, ili tuweze kuenenda katika amri zake, maana yeye ndio anayetutawala, yeye ndio anatawala. Utake usitake, Yesu Kristo ndiyo mtawala. Ukimkataa saizi, utakutana naye wakati utakapokufa, atakuonyesha njia ile ya kwenda, maana anasema kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Wewe una matendo maovu, uendelea kujifariji. Wakati wako ukifika, ndugu yangu, haitakuwa huruma, hakutakuhurumiwa tena. Utatoa hesabu, utasimama katika kiti.
Cha hukumu, ndugu yangu, hautakuwa na la kuongea lolote, utaishia tu kutetemeka. Wakati wa kusema lolote ni sasa, na msemo ulio nao ni kutubu, ni kutubu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 4 ule mstari wa 17, nami nitaenda kusoma Mathayo 4 ule mstari wa 17, Biblia inasemeka ya kuwa tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tumeona ya kuwa Yesu Kristo yeye ndiye mtawala wa duniani na mbinguni pia. Walioko duniani anawaamuru wote waweze kutubu. Tulioko duniani, Yesu Kristo anaamuru toba, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Usipotubu ukiwa duniani, hakuna ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi linaondoka ni kwa kutubu tu. Dhambi hauwezi ukamuzia mwingine, dhambi hauwezi kuhamishia kwa mwingine. Ili dhambi toke moyoni mwako, ni lazima ukubali kutubu, ni lazima ukubali ile agizo ambayo Yesu Kristo anatuagiza sisi sote tulioko duniani. Anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Ndugu yangu, uko uovu, iko chuki, kiko kiburi, iko hasira, uko uuaji ndani ya moyo wako, uko ulevi, lakini Yesu Kristo anasema tubuni, anasema tubu, tubu makando kando yako yote, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Watakaenda ufalme mpya ni wale watakaotubu dhambi zao. Hakuna kinyonge chochote, hakuna kichafu chochote kitakachoingia. Nataka nikwambie, kanuni ya kumwona Mungu ni kukubali uovu wako na kuachana na wote na kutubu. Yeye anarehemu, anasema nitawarehemu elfu na maelfu. Ukiwepo na wewe kijana, ukiwepo na wewe mlevi, Yesu Kristo anaachilia rehema zake. Yesu Kristo anasamehe na anasema nyakati zimekwisha. Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kanuni ni ile ile, hakuna kanuni nyingine. Wote waliokuwahi kuokoka, waliokuwahi kunyakuliwa, walipokuwa duniani walitubu, hawakuwa na kiburi kama wanayegoma kutubu, hawakuwa na kiburi. Walipotambua makosa yao waliachilia toba. Yesu asifiwe. Popote unaposikia sauti hii, Yesu anasema na wewe, anasema na wewe, wewe mwenyewe, anasema upo uovu ulioutenda umeuficha, upo uovu ulioutenda hakuna aliyekuona, upo uzinzi uliozini, umetoka nje ya ndoa, hakuna aliyekuona. Pengine wewe ni msafiri, uko na mawasiliano ya kando na ndoa, Mungu anakuona, anasema gairi, gairi huo uovu, uweze kutubu, uweze kutubu, ndipo uovu wako hautakuwa anguko lako, lakini ukishupaza shingo yako itavunjika. Kanuni ni kumwamini Yesu Kristo, hakuna kingine, hakuna kingine. Anasema yeye Mungu aliye Mwokozi, anasema moyo aliyepondeka.
Na kuvunjika ndiyo dhabihu pekee anayopendezwa nayo. Mwanadamu hauwezi ukamlipa chochote Mungu zaidi ya kukubaliana na injili yake na kutubu. Hiyo ndiyo sadaka pekee anayopendezwa nayo. Lakini ni chukizo sana, ni uovu mkubwa sana unaposikia injili unaendelea na yale yale, unaendelea na uovu ule ule. Anasema na Ezekieli ile 18 ule mstari wa 30 tutasoma Ezekieli 18 ule mstari wa 30. Kitabu Ezekieli 18: basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mtu kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Mungu. Rudini mkagairi na kuyacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Mungu ameyaona makosa ya mwanadamu, ndiyo, na anasema atawahukumu. Kuondoka katika hukumu ni kutubu. Usipotubu utahukumiwa. Usipotubu hukumu ipo juu yako. Kanuni pekee ya kupata msamaha mbele za Mungu ni kuacha uovu, ni kuacha pombe, ni kuacha sigara na kumwamini Yesu Kristo na kutorudia tena, ndipo huo uovu hautakuwa anguko lako. Lakini ukipuuza, ukiendelea na uovu, ukiendelea kutumikia waganga, ukiendelea kuvaa hirizi, Yesu Kristo anasemaje? Anasema utahukumiwa, maana yeye ndo ana mamlaka duniani, hana mamlaka mbinguni tena. Duniani anakaa kwa moyo wako. Ukimwamini Yesu Kristo atakuongoza, hautaongoza tena na waganga. Wewe achana na waganga, wanakupotosha. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya damu yako ili wewe uweze kuokolewa na shida zako yote. Wewe mwamini tu Yesu, wewe mwamini Yesu Kristo, achana na waganga, watakupotosha. Ukifa utahukumiwa. Kimbilia kwa Yesu Kristo, Yesu aliyemwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 28 anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya uzinzi wako. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili uondolewe pombe, uondolewe ulevi. Ya nini uendelee kusubutia dhambi? Ya nini uendelee kung'ang'ania dhambi? Yesu Kristo yote alimaliza. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Yesu Kristo alikuja kutafuta kilichopotea, na aliyekuwa amepotea ni mimi na wewe, ili tuachane na uovu, tuachane na uzinzi, tuachane na kila namna ya upotofu. Basi asante sana, hilo ndio neno la asubuhi ya leo. Ninaamini mwenye masikio umesikia, chukua hatua, kimbilie Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, uliye mwaminifu, uliye mwezeshi. Tazama injili yako Bwana.